بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min Ahadith Al-Adab wal Akhlaq, fikia babu al-wafa'i bil ahdi wa ada'i al-amana wa ijtinab al-khiyana. Mlango huu tuzungumzia adabu ya kutimiza na kutekeleza ahadi na kufikisha amana, kutekeleza amana na kujiepusha na khiana. قال عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. منافقا، النفاق مخالفة الباطن للظاهر. أصلي يا نفاق أو أنافق ni mtu kule kujidhihirisha kwake kukawa ni kinyume na kile alichonacho katika moyo wake. Fa in kana fi i'tiqadi al-iman wa huwa an yudhhira al-islam wa yukhfi al-kufr fa huwa nifaqu al-kufr. Ikiwa jambo hili litagusa itikadi ya iman, bimaana akadhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri, fahuwa nifaqul kufri. Nifaq kama hii itakuwa ni nifaq ya ukafiri inayomtoa mtu katika Uislamu, na ndiyo nifaq waliokuwa nayo mfano wa kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wale waliokuwa na yeye Madina. Wa illa fahuwa nifaqul amal kama fi hadha alhadith. Ama ikiwa ndani ya moyo imani ipo, ingawa anazo sifa hizi ambazo tutazitaja katika hii hadithi, basi huyo atakuwa na vitendo vya nifaq, lakini hatatoka katika Uislamu. Qala sallallahu alayhi wasallam: arba'un man kunna fihi, mambo manne akiwa nayo mtu, mambo haya manne, kana munafiqan khalisa. Khalisan ay shadidu ash-shabahi bil munafiqina bisababi hadhihi al-khisal, atakuwa amefanana sana na wanafiq kwa sababu ya sifa hizi nne, sababu ni sifa ambazo wasifika nazo wanafiq. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Na yeyote anayekuwa na sifa moja katika hizi, basi ana sifa katika sifa za wanafiq, ana alama katika alama za wanafiq mpaka aiwache tabia hiyo. Idha tumina khan, ay tasarrafa fima tumina alayhi ala khilafi ash-shar', anapoaminiwa kile alichoaminiwa hukipeleka kinyume na vile sheria ilivyomwamrisha, bimaana hufanya khiana. Wa idha haddatha kadhab, na anapozungumza husema uongo. Munafiq ni muongo. Na huyu Muislamu ikiwa atajipamba na tabia mbovu kama hii, basi atakuwa ana sifa katika sifa za nani? Za wanafiq. Wa idha ahada ghadara, ay lam yafi bima ahada alayhi, na anapoahidi hatimizi na kutekeleza kile alichoahidi. Wa idha khasama fajara, anapokuwa na utesi na mwenzake, kukawa kuna mzozo baina yake na mwenzake, fajara ay yaqulu alfuhsha walbatila walkadhiba idha khasama ghayra, asema maneno machafu, asema maneno ya batil, asema maneno ya uongo dhidi ya mwenzake. Anapozozana na mwenzake, kila aina ya balaa atamsingizia. Ukamwona amsingizia uongo, amtupia matusi, amwambia maneno machafu, maneno ya batil. Wayahtalu fi raddi alhaqi walmaili anhu, na atumia hila katika kuirudisha haki ambayo ishambainikia na kumili dhidi ya haki. Hizi ni sifa ambazo anayekuwa nazo basi amefanana sana na wanafiki. Zikikusanyika zote hizi, yuko katika hatari kubwa. Na ikiwa atakuwa na sehemu katika sifa hizi, basi atakuwa na sifa katika sifa za wanafiki mpaka atakapoiacha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث، alama za mtu munafiq ni tatu. Idha hadatha kadhaba, anapozungumza husema uongo. Na kuna watu ili jambo la uongo wamelizoea mpaka imekuwa ni kawaida, bimaana hata kukiwa hakuna maslah waliyadhu billah katika yeye kusema uongo, pia atasema uongo. Akutana na mtu siku ya kwanza tu, mwambie wajua na nini, na mimi nina hiki na hiki na hiki, na mimi kule kwetu na hiki na hiki na hiki, kumbe muongo tu. Na yule mtu hata amjui, hata pengine asionane naye tena, lakini limradi amwambie uongo tu, kisha huyo ende zake. Hakuna maslaha yoyote ndani ya ule uongo anaozungumza. Pengine labda utasema labda ameona kuna maslahi huyu kusema uongo, lakini hakuna maslaha yoyote yeye kusema uongo. Sallallahu alaihi wasallam. Wa idha wa'ada akhlafa, ay idha wa'ada fi almustaqbali lam yafi bima wa'ada bihi, anapoahidi kuwa katika mustakbal atafanya jambo kadha wa kadha wa kadha, hatekelezi ahadi yake, hatimizi ile ahadi. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa na jambo hufanya khiana, si mkweli. Aweza kuaminiwa akaambiwa chukua hii, weka amana, akirudi mtu aombe ukunipa. Au akaaminiwa katika kazi, kwa mfano fanya hii kazi, asiitekeleze namna inavyotakana kutekelezwa.
Au wengine akapewa amana, tuseme ni dereva wa gari, chukua ili gari wewe utakuwa dereva hapa, mara vuta spare hii waiba, mara vuta spare ile, atia za Kichina, mara fanya hivi, balaa tu mzima. Na haya mambo yapo. Au kazini amewekwa sehemu ndio ya kupokea pesa, pale katika ile sehemu ndio afanya nini? Avuta tu, avuruta tu, yeye khiana afanye. Na hawa wamekuwa wengi, kisha wao ndio wa kwanza akimwona mwenzake mnafiki mkubwa yeye. Ah, wewe unazo sifa zote. Kama kuna mtu akujiita munafiki ungejiita nafsi yako mwanzo, sababu sifa zote za nifaq unazo, umefanana sana na wanafiki, lakini juu yake wajiona wewe msafi sana na kuonyeshea vidole wenzako. Na hao watu wengi wanaohizi sifa za kinafiki hizi, wao ndio wa kwanza haraka haraka kuwaita wenzao wanafiki. Wasijitizame nafsi zao mwanzo. Yule fulani, yule mnafiki yule. Wakati masahaba ambao ndio watukufu katika huu umma baada ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, katika huu umma masahaba ndio wabora, lakini pamoja na hayo walijiogopea nafsi zao nifaq, wakiogopa sana wasije wakasifika na sifa ya nifaq. Na hizi zilizotajwa katika hizi hadithi sio zote, kuna nyingi sana sifa za wanafiki. Hizi ni baadhi, kuna nyingine zimetajwa katika Qur'an. Kwa mfano, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Hebu tuiangalie ya mwisho hii, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Kisha sisi tujiweke kwenye mizani sote hapa tulipokaa. Billah alaikum, yani tuweza kusema sisi tumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu ajijua nafsi yake, ajiulize nafsi yake, kweli mimi namtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala? Nasoma kiasi gani katika Qur'an kwa siku? Mara ngapi namtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Je, nafanya adhkaru sabah, adhkaru almasa? Je, zile adhkar zinazofungamana na vitendo vyangu vya mchana na usiku nazifanya? Kabla ya kulala nasoma adhkar, ninapoamka nasoma adhkar, swala naiswali kwa jamaa bila ya uvivu. Ama ni sisi swala inapokimiwa ndio wa kwanza tujiburuta, ah, subiri kidogo avute vute ile swala alafu mimi nitawahi. Kuna watu kila siku lazima akose rakaa ya kwanza ya swala, ama tuseme akose rakaa ya kwanza salatul fajr, nasema hivi sababu unajua salatul fajr ndefu, wacha nsubiri subiri mimi mpaka yule imamu avute vute, ikiwa nitaiwahi. He wallah, sikuiwahi, sishawahi jamaa. Na huyo ampata jamaa, ujue kefu yule ambaye hakuswali na jamaa haswa, na ndiyo deidani yake haswali na jamaa. Na Ibn Mas'ud asema walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Masahaba walikuwa wakijua kuwa fulani ni munafiq wa salatul jamaa. Tukiangalia tusipomuona tu yule mtu tunajua munafiq huyu. Athqalu sala ala almunafiqin salatu alfajri wa salatu alisha. Swala hizi mbili kwa mfano, salatu alfajri na salatu alisha, hizi ni swala nzito kabisa kwa wanafiki kuziswali kwa jamaa, kwa sababu kulikuwa na giza, watu hawaonani, kwa hivyo walikuwa wao hawaji katika swala hizi. Yani tukiangalia hizi sifa za nifaq tutazipata nyingi tunazo katika nafsi zetu, nifaq amali. Twahitaji tujibadilishe ndugu zanguni, lakini kama nilivyotaja kuwa sisi ni wa kwanza kutuhumu wenzetu kwa nifaq wakati sifa hii tunazo. Sallallahu alaihi wasallam. Min fawaid alhadithain الحث على مكارم الأخلاق من الصدق والوفاء بالعهد وغيرها.
Wadhalika bibayani qubhi almuttasif biabdadiha. Katika hizi hadithi mbili twahimizwa kujipamba na tabia nzuri na akhlaq nzuri, kuwa wa kweli, kutekeleza ahadi tunapoahidi na nyinginezo katika sifa nzuri. Na hili labainika kwa kuwa katika hadithi hizi mbili kumebainishwa uovu wa yule mwenye kusifika na kinyume na sifa hizi nzuri. Mtume sallama aliposema idha haddatha kadhaba, katika sifa ya wanafiq wanapozungumza husema uongo, alikuwa ataka kwetu sisi tuwe nini? Tuwe wa kweli. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi si mkweli katika ahadi yake, hatimizi ahadi. Anachokitaka kutoka kwetu sisi tuwe ni watimizaji ahadi. Wa hakadha. ثانيا التحذير من تشبه المسلم بالمنافقين في صفاتهم وأخلاقهم. Tutahadharishwa kutokamana na Muislamu kujifananisha na wanafiki katika sifa zao na tabia zao mbovu walizokuwa nazo. Muislamu asijifananishe na wanafiki. Muislamu abakie kuwa ni Muislamu. Muislamu ni mkweli. Muislamu hafanyi khiana na nyinginezo katika sifa nzuri. Na wallahi lau kama tutajipamba na akhlaq ambazo Mtume sallama ametufundisha, wengi sana wataingia katika Uislamu kwa tabia zetu nzuri. Tutakuwa twalingania Uislamu kwa tabia zetu kabla ya maneno yetu. Kadhalika katika hii da'wa mubaraka, sisi tukisifika na sifa hizi itakuwa ni sababu ya wengi katika wale ambao wana mtizamo usiokuwa wasawa juu ya hii da'wa na wamelishwa fikra potofu dhidi ya hii da'wa salafia mubaraka kurudi nyuma na kukataa yale wanaoyadai wale ambao ni maadui wa hii da'wa. Na jambo la akhlaq haswa katika hizi zama tunazoishi ni sahali sana katika kuwaathiri watu. Sababu watu wafahamu manhaji ya Ahlus-Sunna, hawezi kukwambia kuwa yule hata akawa na tabia mbovu lakini katika watu wa sunna huwezi mfananisha na mtu wa bid'a mfano. Hilo si wa sasa. Nyitizameni katika ahlul bid'a, yapo mapote ambayo ni potofu, lakini wakashinda watu katika upande wa muamala, wakajidhihirisha na kuwa na akhlaqi nzuri, ikawa ni sababu ya watu kufanya nini? Kuwafuata. Hili ni jambo lipo, pamoja na kuwa hamna zile akhlaqi njema, ni kujidhihirisha tu, sababu kiingia ule undani hakuna. Kama kwa mfano jamaa zetu wale kwamba ikramu dhaif, ikramu almuslimin, jamaat at-tabligh, kwamba ikramu almuslimin, tuwafanyie ukarimu waislamu ili akuvute wewe. Lakini ukiwemo pale ndani wako ambao fanya nini, upikwa pilau na upikwa pojo, wengine wakala pojo, wengine wakala pilau, haya ufanywa. Na ndio mmoja aliwakimbia, waligawanyizwa, sijui alikwenda wapi, akagawanyizwa matomoko, wakati wengine wala pilau. Akaambiwa kula hii fi sabilillah, akamwambia hata pilau pia zaliwa fi sabilillah, kama hamnipi hiyo basi wacheni nende zangu. Lakini haya yafanyika. Sasa iko wapi ule ukarimu ambao mlikuwa mwauzungumza hapa? Nani mambo waqi yatokea, lakini yatasannaun, utawaona wakijifanyisha kuwa wana tabia nzuri, lakini ndio wakawa washika watu. Sasa sisi tujipambe kikweli na tabia nzuri, si kwa kujionyesha, kwa sababu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tabia hizi. Tujipambe na hizi tabia biidhnillahi taala. Ukijipamba na tabia nzuri, Hakuna mahali atakuwa adui wa hii da'wa ana nafasi ya kukuzungumza. Na hata akikuzungumza atasema wajua kweli mashallah yule bwana hivi maana mambo yake yamenyoka, lakini wajua sasa zile lakini zake ni zake hizo, lakini wewe umejiweka vizuri kabisa. Tujipambe na tabia na adabu. Na kwa kweli hili jambo limekosekana kwa wengi katika sisi, wanafunzi wengi tumelikosa hili jambo. Na haya maneno siyazungumzi mimi, wazungumza ulama amthali Sheikh Rabi' hafidhahullah. Mara nyingi utamwona akilia katika hili jambo kuwa jamani, tuwalinganie watu na adabu zetu ziwe nzuri na akhlaq, tujipambe na tabia nzuri, itakuwa ni sababu ya kuwaita watu kwa vitendo vyetu kabla ya kuwaita kwa maneno yetu. Kwa hivyo tutahadharishwa, Muislamu asijipambe na tabia mbovu za wanafiki, bali tabia zake ziwe za Muislamu. Thalithan, المراد بالنفاق في هذين الحديثين النفاق العملي، وهو مشابهة المنافقين في أعمالهم وليس في اعتقادهم. Makusudio ya unafiq katika hadithi hizi mbili ni nifaqi ya vitendo, nayo ni kujifananisha na wanafiq katika vitendo vyao, wala haikusudiwi hapa i'tiqadi. Bimaana mtu akisema uongo haambiwi kuwa ametoka katika Uislamu, fahamiana, katika madhambi makubwa, lakini hatoki katika Uislamu, na nyinginezo katika sifa zilizotajwa hapa. Rabi'an, التحذير من هذه خصال الذميمة وأنها من علامات النفاق. Tutahadharishwa kutokamana na sifa hizi mbovu na kuwa ni katika alama ya unafiki, ni katika alama ya unafiki. Kadhalika ni katika alama ya uongo pia, mtu kuwa muongo, kujidhihirisha kuwa yeye ni talib ilm na kumbe hana chochote kinachofungamana na talab ilm. Ukimwona hakuna kama yeye, beba vitabu makwapani kila mahali akienda na nini, kumbe hamna chochote wala habari hana na ilmu, ataka tutasannu an kuonyesha watu kwa yeye ni talib ilm. Na hili lipo pia, utaona baadhi yao hata katika masomo yao, anaenda bwana ukasome, kafanye hivi, kahifadhi, kafanye hivi na vile, habari hana, lakini mbele za watu hana talib ilm. Wasoma vipi? Mimi nenda nasoma fulani bwana, kumbe hamna chochote tu, ni kujionyesha tu mbele za yurauna nnas, wala lile jambo analojinasibisha nalo halifanyi na kulitekeleza haki ya kulitekeleza. Inna Allaha yuhibbu min abdihi idha amila al-amal au kama qala sallallahu alayhi wasallam an yutqinahu. Allah subhanahu wa ta'ala apendelea kwa mja wake akifanya jambo alitekeleze namna inavyotakikana kutekelezwa, awe mkweli katika lile jambo. Fa idha azama al-amru falau sadaqu Allah lakana khairan lahum. Na ndio ukaona masahaba walikuwa ni wakweli katika vitendo vyao, na ndio maana wakatekeleza kama walivyoahidi. Kwa mfano Anas ibn Nadhr ambaye ni ammi yake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, hakuwahi kwenda katika vita vya Badr, kwa sababu vita vya Badr hawakutoka kwa ajili ya vita Mtume sallam na masahaba wake waliotoka nao, wamekwenda kuwa wavamia ule msafara wa Quraysh wauchukue. Lakini yakajiri yaliyojiri na Mtume sallama hakuwalazimisha masahaba kutoka, waliotoka walitoka. Anas ibn Nadhr aliporudi Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, aghibtu an awwali ghazwatin ghazawta almushrikin, kweli mimi nilikuwa sipo katika vita vya kwanza ulivyopigana nao washirikina, lakini nakuahidi kuwa la inillahu ashhadani qital alkuffar, Allah akinishuhudisha mimi kuwapiga vita makafiri katika vita, la yarayanna Allahu ma asna'u, Ataona Allah mimi nitakavyofanya siku hiyo, naahidi Allah atashuhudia mimi nitakachokifanya. Na naam, katika vita vya Uhud, na hadith maarufu ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu fi sahih, yalivyotokea yale yaliyotokea ya wale ambao walikhalifu amri ya Mtume sallam, akasimama Anas ibn Nadhr, na alikuwa pale karibu Saad ibn Muadh, Saad bin Muadh, akamwambia ya Saad, aljanna inni ajidu rihaha duna Uhud, mimi nahisi harufu ya pepo karibu zaidi kuliko mlima wa Uhud, ambao ulikuwa Uhud pale. Qala Saad, ya Rasul Allah, wallahi mastata'tu ma sana'a, sikuweza mimi kufanya kile alichokifanya yule bwana. Aliwakata vichwa makafiri wakati ule, alipigana kishujaa kisawasawa, na ndio maana kufaru wakamzunguka wakawa wammaliza mpaka hakujulikana kwa sura yake, namna walivyomkatakata makafiri kwa hasira, mpaka asema fama arafahu ahadun, hakuna mtu amemtambua wakati watambuliwa maiti, yeye hakutambulika, illa ukhtuhu bibananihi, isipokuwa dada yake alivyokuja akamtambua kwa vidole vyake. Huyo atakuwa amechafuliwa kiasi gani mpaka aje dada yake amtambue tena kwa vidole, ndio vilivyobakia vyaonekana. Anas asema kunna nara au nadhunnu anna hadhihi alaya nazalat fihi wa fi amthalihi min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Walikuwa kweli. As-sidqu ma'a Allah ni jambo kubwa sana ambalo wanafiki walikuwa hawana, waongo, hawana ukweli katika mambo yao. Na wengi wetu twafeli katika mambo yetu kwa sababu si wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja ajijua nafsi yake, ajichunguze kile anachokifanya, akifanya kuwa ndani ya moyo wake ni mkweli. Kila mmoja ajiangalie. خامسا خلف الوعد المذموم ما نوى صاحبه الخلف فيه حين الوعد به، ما نوى صاحبه الخلف فيه حين الوعد به. Kukhalifu ahadi kulikosimangwa ni kule ambako yule anayeahidi ndani ya moyo wake ajua hatekelezi wakati anapoahidi. Bimaana yaweza kutokea kuwa mtu akamwahidi mwenzake kuwa inshallah siku fulani nitafanya kadha wa kadha wa kadha, ikafika ile siku akapatwa na dharura ambayo hakuweza kutekeleza lile jambo. Huyu haingii hapa. Anaingia hapa ni yule ambaye, vipi lile deni langu utanilipa lini? Ah, njoo kesho. Lakini ndani ya moyo wake ajua mimi nishamdanganya huyu, kesho atanitafuta paka akome. Siku ya pili, ule wakati ambao amekuahidi, ukimpigia simu ameizima. Unajua sasa hivi ataanza kunipigia, azima simu. Umtafute we mpaka kutwe, jua hilo lishatua. Ah, ujamaa vipi? Siku ya pili ndio dei akupigia yeye simu. Ah, jana basi simu bana nilikosa moto na hakuna moto lozima. Muongo. Yani huyu achanganya baina ya kukhalifu ahadi, kusema uongo, khiana, yote anao. Lakini mimi siwezi kula haki ya mtu bwana. Sasa nje lini? Njoo kesho. Amtafute kama moto uzimi tena. Kesho pia moto utazima. Kwani hatuwajui ya? Wako wengi tu. Wengi wengi sana, mpaka wamefanya watu hawana raha katika kufanya mabiashara. Watu wadhulumiwa, wafanyiwa khiana. Sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo limekithiri na ni katika alama za kiyama kama alivyotaja Mtume sallam, waturfa'u al-amana, amana itaondolewa kwa watu, itakuwa watu hawana uaminifu. Wengi hawana uaminifu, ni wachache sana wanaoweza kuaminiwa. Na mimi nalisema hili Si wewe na mimi tuanze kujitakasa kwa sifa hii hatuna. Hujapata hiyo amana, singoje upate. Ukishapata sasa jiweke sasa katika mizani, waweza? Mimi niliwaambia kuna baadhi ya watu huwezi kuamini kwa kuku tu, mchuzi wa kuku tu huwezi kuamini nao. Atavuta paja atafune, atavuta hivi atafune. Wako watu namna hiyo. Kuku basi ni cha maana, maharagwe huwezi muamini nao kweli. Tavuta vuta hivyo, vute vute. Sasa wewe ikiwa huwezi kuaminika na hili, awaluha manafi' wa akhiruha madafi', hii huwezi kuaminika, utaaminika kwa kipi? Kwa kuzungumza nsahali, lakini ngoja uwekwe sasa kwenye uwanja sasa. Sasa hii amana, tekeleza uaminifu. Hapo ndio kwenye tatizo sasa. Tawilat ambazo shetani wampa mtu yuanza kuzipamba pale, lakini wajua kwa sababu mimi ni hivi basi naweza kufanya hivi, kwa sababu mimi ni vile naweza kufanya hivi, nikifanya hivi kwa sijaingia kwenye makosa. Hakuna wara wala hofu min Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo yake. Kwa hiyo usijitakase sana, ngojea uingie katika uwanja. Ukishaingia katika uwanja jipime sasa, je, hii tabia ninayo ama sina? Kujitakasa ni sahali. Sabian, al-amanatu tashmalu kulla ma kullifa bihi al-insanu min huquqi llahi wa huquqi al-ibad. Amana yaingia ndani yake kila alichokalifishwa mwanadamu katika haki za Allah na haki za waja. Bimaana hii dini Allah aliyokupa na kukuneemesha nayo ni amana. Waangalie utaifanya nini. Watoto ambao Allah atakuruzuku kwa mfano ni amana. Mke Allah aliyokupa ni amana. Kwa hivyo usielewe wewe amana peke yake ni kitu ambacho mtu amekupa ukihifadhi kisha umregeshea. Masulia uliopewa kuyasimamia ni amana. Amana. Umewekwa kazini kusimamia kazi ni amana. Isiyo mtu atakwambia basi bosi hayuko, acha mimi mpumzike bwana, nijifiche huku. Wewe alafu utamwambia niko ngangari kabisa mimi. Haya, jifiche basi. Alafu siku nyingine ukipewa wewe pia mimi utanifanyia mpango eh. Wewe khain. Anta khain. Wamfanyia khiana aliyekupa lile jambo lisimamie. Kwa hivyo yaingia ndani yake mambo mingi sana, haki za Allah, haki za wanadamu, zote zaingia katika amana. Na watu wengi hampendi mtu mwaminifu. Utasema yule mnafiki yule wewe. Sasa ndio mwaminifu umuita mnafiki. Mnafiki wewe ndio ukijiita munafiki. Maana yake wataka afanye khiana. Yule akiwekwa pale bwana, atatuvuti pumzi. Kwa sababu atekeleza amana. Hii ni amana. Lazima niitekeleze kama inavyotakikana. Si bambanya bambanya bwana. Kuna watu wakipewa amana basi atabambanya pale ili kibakie yeye apige pande. Huu si uaminifu. Na wengine wakipewa amana ya usimamizi wakasimama na uaminifu kabisa, wale walioko chini wakamkuta yule mtu ni muovu kwao. Lakini nakwambia kitu kimoja, hawa jamaa hawa huku kwetu wana msemo usema, na mimi siuone kama ni mbaya, lawama kwa ajili ya haki si mzigo. Naelewa? Mtu kukulaumu wewe kwa ajili ya haki hakukubebesha mzigo katika maungo yako. Endelea tu, maadamu uko kwenye haki na umesimama katika uaminifu, endelea. Yule anayesema yule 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 yule, wacha, kwani utabeba mzigo? Si maneno tu. Kwani hujawazoea hawa wanaozungumza? Fanya mazoea, bado utaona mengi watazungumza. Ndiyo nini akizungumza? Kwa hivyo usijali wewe watu wanachokuambia, maadamu umesimama katika nini? Katika amana na uaminifu. Usipige kulia wala kushoto, mimi nitasimama hapa hapa. Hii ni amana, na huwezi wewe kunitikisa katika kuiwacha amana, kwa sababu mimi ni Muislamu, na Muislamu atekeleza amana yake, havunji, hafanyi khiana katika amana. Hamjafahamu nyinyi, kuna watu katika jahilia, ukisoma Katika tarehe ya watu wa jahilia waweza kushangaa ukasema kweli mtu huyu alikuwa wakati wa jahilia. Kama nakumbuka tukio moja katika watu wa jahilia, mtu aliyemuua baba yake mzazi akaja akapatana naye siku moja katika hali ya vita, akapatana naye wakati wa jahilia. Yule bwana akakimbia kwake kwa ajili ya kutafuta amani, kumbe ndiyo muuaji wa nani? Wa baba yake mzazi. Akamwambia, mimi natafuta mtu ambaye alimuua babangu, nikimpata hapa nitammaliza. Yule bwana akamwambia, mimi nitakwambia nani, lakini kwa sharti, nataka unipe amani kuwa mimi hutonifanya chochote, hutoniua mimi, nipe amani. Akamwambia, wallahi sikufanya chochote, niambie. Akamwambia, mimi hapa namuua babako. Fatarakahu, akamwacha ende zake. Hebu tizama ule uaminifu walivyokuwa nao. Na mtu kafiri wakati wa jahilia wafikia mpaka kufanya kitendo kama hiki. Kwa nini? Kwa sababu ni aibu kwao, ni aibu kwao kutokuwa waaminifu. Kwa walikuwepo baadhi ambao walikuwa ni watekelezaji wa amana. Leo ipatikane mtu ambaye Allah amemneemesha na Uislamu, kisha khain, hakuna kama yeye. Mtu aweza kumwachia kazi yake asimamie, amemwamini. Mwivi wa kukatwa mikono, wasema wenyewe. Yaani akikatwa huu pia ataiba tena akatwe na huu, vile muovu. Hawa wako wengi sana katika mujtamaa wetu, na mara ngapi tushawasikia wafanyabiashara wakilalamika mpaka mwisho. Nakumbuka mimi kuna baadhi ya mahoteli wallahi watufuata wasema, bwana, katika wale wanafunzi wanaohudhuria kwenye halakat, angalia mtu ambaye yuweza kushika pesa. Namwambia mimi pia siamini, sijui nani mkweli. Umpeleke mtu kwa jina lako kisha ende pale akajie pesa, itaonekana na yeye mama pia mwizi. Siku moja tulikuwa tumesimama hapa ndani ya msikiti, mmoja akasema nataka kijana mmoja nimweke kwenye upande wa kashia pale, kwa sababu pesa ni jambo sensitive sana na nini. Akaruka mimi naye, kamwambia shekhe, taratibu shekhe, unaye wamsikia kwambia nini? Mwaminifu. Wewe utampa tazkia nani kwa mwaminifu? Ushamjaribu? Siku hizi ni 70% tu, watu wa 70% tu dhamana, akiibiwa basi ni ile 30%. Si wewe pia khain mkubwa? Wewe unayempa mtu tazkia aende mahali akapelekwe pashike pesa akiwa mwivi huyo, umekuwa na amani gani wewe mpaka ukampeleka yule mtu ende sehemu kama ile? Anta minal khawana, kwa sababu huyu mtu akutakia wewe ushauri, amekuamini wewe, akutaka ushauri, wewe umwambia mimi nakupa 70%. Hiyo 70% yeye washindwa kutafuta mtu yoyote tu akambandika pale. Si kila mtu ajua ni 50 50, aweza kuibiwa, aweza sibiwe. Lakini jamani, hali imefikia mbaya sana katika mujtamaa tunaoishi, na sote ili jambo tulijua. Watu watakikana wabadilike, na wallahi hiyo khiana mtu anaoifanya, hakuna baraka yoyote utapata katika hicho unachomuibia mwenzako. Hakuna baraka. Tumewaona watu mamilioni. Mimi si mbali, wiki mbili ama tatu nilikuwa na sahabi yangu mmoja tunsoma naye, uonekani vipi? Anaambia bwana, nimepatikana na matatizo sana. Kuna nini? Fulani katika familia yetu bwana ametufanyia khiana. Gani? Amechukua sijui makaratasi ya nyumba, ati za nyumba, akaenda akachukua loni benki zaidi ya milioni 300. Sikiliza vizuri eh? Hizo kitupa sitwala paka twafa na bado ziko milioni 300. Asema nimekwenda kutizama akaunti yake imebakia 150,000. 150,000 kutoka milioni 300. Na hana kitu huyo mtu. Zimekwenda wapi? Khiana ya akhi. Hakuna baraka katika mali ya haramu jamani. Wacha haraka. Ittaqullaha wa ajmilu fi talab. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mcheni Allah na mtafute njia nzuri katika kutafuta riziki. Kile kidogo Allah atakachokupa atakitia baraka maadamu cha halali.
Na ukamwona mtu ana kingi lakini hakibaki kwa sababu ni cha haramu. Na haya tukiyazungumza tutayamaliza lini? Sabian, la munafata baina qawlihi arba man kunna fihi wa qawli ayatul munafiq thalath, lianna ash-shay'a al-wahid yakunu lahu alamat fayudhkaru fi mawdhi'in ma la yudhkaru fi al-mawdhi' al-akhar. Hakuna mgongano baina hadithi hizi. Hadithi ya kwanza sema sifa nne, ya pili yasema tatu, sababu kitu chaweza kuwa na alama nyingi kitu kimoja, huku kukatajwa alama nyingine na kwingine kukatajwa alama nyingine, na kama tulivyotaja pia hizi alama sio zote, bado kuna alama zimetajwa katika Qur'an, bado kuna alama zimetajwa katika hadithi nyingine za wanafiki, na wapo katika tulabi ilmu walioandika vitabu katika alama za wanafiki nyingi. Kwa hivyo hakuna mgongano katika hadithi hizi mbili. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.